Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baraka yetu, wajumbe wote wa Baraza la Ulama, mashehe wa wilaya mliopo, mashehe wa kata, viongozi wa serikali, madarueshi wenzangu, wanahabari na sote tuliohudhuria kama waombolezaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu nimesimamishwa kusema katika hadhara hii ambayo kawaida yake na sura iliyopo humnyima mwenye kutaka kusema maneno. Kwanza, mauti kama mauti, tumetakiwa tutosheke na kile kifo chenyewe kiwe ndio mawaidha. Lakini cha pili, minasa imepakata watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwanza umri, pili elimu, tatu hikma. Kwa sura hiyo wao ndio wenye maneno katika hadhara kama hii. Lakini nadhani kusimamishwa kwangu ni ile maneno wanayosema Waswahili siku zote, mtu akichonga mwiko lengo lake ni kunusuru kupika kwa mkono wake. Na sura hiyo inaonekana wazi kwamba dunia hii kama alivyosema Sheikh Hassan al-Basri, fadhaha al-mautu dunya lam yatruk lidhi lubbin farha, kifo kimekuja kuifedhehi dunia, na kwa yoyote mwenye akili akikumbuka kifo basi aweze akafurahi hata akipewa glasi ya juisi. Wazee wanatuachia tufanye kazi hizi za kusema mbele yao kwa lengo tu, ipo siku sisi tutabaki, wao watatangulia. Tunaomba Mwenyezi Mungu awape umri mrefu. Kwa hiyo lengo lao kuona tukiondoka hawa wakina Walidi waendelee kuvaa viatu vyao, na ndio mambo ya mipango ya wenye akili, kama alivyosema Zakaria, alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe waliyan yarithuni wa yarithu ala Yaqub. Mipango ya wenye akili kama mufti. Ya Rab, umri wangu ni huu, lakini kabla sijaondoka na kuomba nipe mtoto atakayekuja kurithi mimi na kuwarithi kizazi cha Yaqub. Sote twajua kwamba mitume hairithiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nahnu ma'ashara al-anbiya lam nurath ma taraknahu sadaqa, sisi mitume haturithiwi, chochote tutakachokiacha ni sadaka. Sasa pale Yaqub alikuwa anamaanisha nini? Kurithi mwenendo, kurithi kazi za dini ili dini iendelee. Nadhani hicho ndio kinachofanya tusimame mbele yao ili wahakiki kwamba kama alivyosema mwenye kusema wakati amekufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anta kunta sawadan linadhiri falyawma ghaba an-nadhiru man shaa ba'daka falyamut fa alayka kuntu uhadhiru. Ndugu yangu Awadh, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni mtu, ni kijana, ni mwanadamu wa umri mfupi aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuonyesha kwa vitendo bwana huyu utu wa mwanadamu. Miaka michache aliyopewa na Mwenyezi Mungu duniani ameletwa kumbe kutupa risala, kutupa message. Utu ni huu na ubinadamu ni huu. Tuna mifano mingi juu ya hilo, nitosheke miwili mbele ya hadhira hii ya wakubwa hawa. Awali alikuwa ni askari, na sio askari mdogo, ni askari mkubwa. Kuna Nilikuwa nikijiuliza mimi kwa akili yangu fupi, huyu ni darueshi ni polisi? Kwa nini? Ni mtu aliyeweza kuyatekeleza majukumu mawili kwa wakati mmoja. Alijua yeye ni askari, alikwenda kiaskari, lakini alijua yeye ni Muislamu na alikwenda Kiislamu. Hakukumkosa katika matukio ya kiaskari na alifanya vizuri huko, na hatukumkosa katika matukio yetu na alifanya vizuri huko. Tosheka, hakukosa hadhara hata moja hapa Dar es Salaam, labda wana dharura.
Sallu ala nabi.
Na wallahi akija katika hadhara Awadhi anakuwa mwandazi. Hakukaa binafsi kwamba mimi ni polisi mkubwa ningoje huku. Atakaa maeneo, atajificha, wewe mwenye hadhara usimuone, lakini atatokea katika sinia naye anaandaa. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Katika polisi, kabla sijakuwa na nafasi hii aliyochagua Mheshimiwa Mufti, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, niliwahi kualikwa na mmoja katika wapenzi wangu walimatul arsi maeneo ya Zingiziwa, na tangu zaliwe mimi sijafika maeneo yale. Nikaondoka nikaenda nikiendesha gari na mmoja katika vijana wangu peke yake. Tukafika pahala nadhani kama sio inaitwa Msumbiji, Maputo, Msumbiji. Nikapotea, sikujua kulia wala kushoto, nikabaki nimedangana hairana. Nikashuka ili nimuulize mtu, sijui alikaa wapi, lakini hatimaye nikakuta simu inaita. Yeye akanambia, Walidi, acha udarueshi, ukipita katika himaya za watu toa taarifa. Unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda harusini ndugu yangu. Kwani wewe uko wapi? Akanambia sio kazi yako, mimi ndo kazi yangu kujua wewe uko wapi. Huo ni polisi. Ananionyesha kwamba mimi niko huku, jicho langu kila atakayekanyaga ardhi hii ya Chanika mimi wangu. Anaambia sijitokezi, baki hapo, najua unapokwenda na watakuja watu watakupeleka. Yule mtu ambaye alinialika harusi alinikimbia kwa sababu nilipelekwa na Land Rover ya polisi. Mwenyezi Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, alifanya kaburi lake raudhatun min riyadil janna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.